Tanzania sasa hivi mpango mzima ni mkubwa wao. Hii inaendelea kutamba mijini. Michuano ya Kombe la Mapinduzi jana ilifikiwa tamati kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar na kushuhudia Mtibwa Sugar ikitoa ubingwa baada ya kumfunga mnyama Simba bao 1-0 katika mchezo huu wa fainali, ambapo mwenzetu Abubakar Kisandu alishuhudia mchezo wa fainali ambao ulimalizika usiku wakati sisi tukiwa hapa tunaondoka katika Sports Extra.
Kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amefurahishwa na timu yake kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya kuifunga Simba bao 1-0, mchezo uliopigwa usiku wa jana katika uwanja wa Amani kwa bao pekee la Mtibwa lililofungwa na Awazi Salum katika dakika 38. Katwila amesema amefurahishwa mno kutoa ubingwa huo akiwa kama ni mchezaji wa Mtibwa, kisha jana kushinda tena akiwa kocha.
Nashukuru kwa kuweka rekodi hiyo, kwa maana nilichukua kipindi nacheza na sasa hivi nimechukua. Kwa upande wangu nashukuru sana kwa maana vijana wamenifanyia kazi na kutendea haki, na vile vile wapo vijana wadogo ambao kwa ndo mara yao ya kwanza kucheza Kombe la Mapinduzi, na vile vile wameweka historia yao kwa maana wamechukua kombe na wamevaa medali. Simba sijawazidi. Mimi nilijua anacheza na timu bora, kwa hiyo nikaenda na mbinu za kupambana na timu bora, lakini yote na yote kama ulivyoona nimepata goli, nikaendelea kuzuia na mbinu zangu ambazo kuwa nilikuwa nasema anacheza na timu bora, niwe makini hadi dakika zote 90.
Pembeni yangu hapa pia ni naye Abdulhalimu Humudi, kiungo wa timu ya Mtibwa Sugar. Abduli, mumefanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa fainali kwa ujumla.
Fainali inabakia kwa fainali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tumejitolea, tumefuata maelekezo ya mwalimu na mwisho wa siku game plan yetu ndio imefaulu, kwa sababu sisi tulikuwa na game plan yetu, tunajua Simba wanachezaje, mwalimu ametengeneza mazingira ya sisi kuwa na game plan yetu. Bahati nzuri tumewini kwa game plan yetu, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Licha ya kushinda, lakini pia mmeonekana kuumiliki mpira. Nini siri yenu?
Kwa sababu Simba tunawajua namna ipi wanacheza, au sio bana? Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni mazingira yapi tunatakiwa kupambana na Simba, na hichi ndio kitu ambacho kimeweza kutusaidia, na ndio maana nakwambia tulikuwa tuna game plan yetu imetusaidia. Tunashukuru mwalimu ameweza kuona ni namna ipi tutumike, tumeweza kutumika. Alhamdulillah, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hata goli 3 kama umeona.
Lakini kwa upande wa Simba nimezungumza na Erasto Nyoni, yeye akisema sio bahati kwa upande wao katika mchezo huo wa fainali.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumeweza kucheza, tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Tumepambana mpaka dakika mwisho, matokeo ndio yametokea.
Na unafikiri wapi Mtibwa wamekuzidini?
Ni mchezo tu, kwa sababu sijajua ni wapi mtuzidi, lakini mchezo. Unavyocheza, kwa hiyo hivyo inatengeneza nafasi, usipoweza kuzitumia wenzao wakizitumia, ndio hivyo inavyokuwa.
Wana Simba unaambiaje sasa baada ya kumaliza mchezo wa leo?
Sikate tamaa, waweze kutupa support, kwa sababu tunarudi kwenye ligi kuu, watupe support, mimi naamini tutafanya vizuri.
Katibu wa kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi Hamis Abdallah Saidi amezipongeza timu zote kwa kushiriki mashindano hayo, huku akisikitishwa na kauli ya afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz baada ya kutolewa katika mashindano hayo.
Kwa ujumla tumefanikiwa, isipokuwa hatukupenda hata kidogo kauli za msemaji wa Yanga. Si kauli za kujenga, si kauli za kiungwana kwa mtazamo wetu sisi, na ni kauli ambazo zilikuwa kama zinakebehi hivi. Kauli kama ile haikutakiwa kabisa kutolewa na viongozi wa Yanga au wasemaji wa Yanga, kwa kuangalia historia ya nchi hii. Mashindano haya ni makubwa kama mnavyojua.
Nikukumbushe kauli aliyoizungumza afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz kuhusiana na mashindano hayo punde tu walipotolewa.
Tumetoka kwa penalty. Haya mashindano madogo madogo yasituumizie wachezaji wetu haya.
Katika mchezo huo wachezaji wawili wa Mtibwa Sugar Isa Rashidi Baba Ubaya na Awazi Isa Maniche wameweka rekodi ya kutoa ubingwa huo wakiwa na klabu mbili tofauti. Mwaka 2015 wakicheza klabu ya Simba walipoifunga Mtibwa Sugar, wawili hao walikuwa Simba na jana walikuwa Mtibwa wakifanikiwa kuifunga Simba. Haya ni mashindano ya 14 tangu pale ilipoanzishwa mwaka 2007, ambapo hili ni kombe la pili kwa upande wa Mtibwa waliowahi kutwaa kombe hilo mwaka 2010 na kuchukua hadi kipindi cha miaka 10, jana kutwaa tena kombe hilo. Kutoka visiwani Zanzibar, Abubakar Khatibu Kisandu wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Kisandu kutoka hapo Zanzibar kwa taarifa hiyo, ambapo jana michuano hiyo ilihitimishwa. Tumeona hapo kuna rekodi mbalimbali zimefikiwa, watu wanaweka records zao kwenye fainali ya mashindano makubwa ya Kombe la Dunia, lakini watu wanaweka records kwenye level yao vile vile. Tumeona hapo Zuberi Katwila alichukua hiyo ndoo akiwa mchezaji, leo amekamata tena ndoo akiwa kocha.
Kwa upande wa Kombe la Mapinduzi, maana yake ni sawa kabisa na kwenye rekodi za Kombe la Dunia kwa mtu kama Kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa Didier Deschamps ambaye alitoa ubingwa akiwa kama mchezaji na baadaye akatoa akiwa kama kocha. Kwa hiyo ni rekodi. Lakini kwangu mimi binafsi kwa mashindano namna yalivyokwenda, mimi nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Zuberi Katwila na vijana wake wa Mtibwa Sugar, kwa sababu ni wazi kwanza walipita katika njia ambayo ilionekana dhahiri ni njia ngumu, kwa sababu unakwenda unacheza na Yanga kwenye mechi ya nusu fainali, alafu fainali unakutana na Simba. Haikuwa njia nyepesi, lakini ni njia ambayo walimudu kupita, na hakuna kingine zaidi ya mwalimu alikuja na mipango yake katika utaratibu bora, wachezaji walikuwa na nidhamu katika utekelezaji wa majukumu, na kama unakumbuka Alex, impact ya moja kwa moja ya Zuberi Katwila katika kikosi cha Mtibwa nafikiri inaonekana wazi, kwa sababu ukiangalia Mtibwa ilivyoanza msimu, wakati Katwila alikuwa na majukumu ya timu ya taifa ya vijana, Mtibwa ilianza kwa kuyumbayumba sana. Lakini baada ya kurejea kuendelea na majukumu yake, Mtibwa inaonekana imerudi katika hali yake. Kwa hiyo ni wazi kabisa ni mtu ambaye mipango yake ina impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar.
Okay, baada ya matokeo hayo, lakini vile vile baadhi ya wadau kiwepo mchezaji wa zamani wa Simba Uncle Tom Thomas Kipese, yeye ametoa maoni yake baada ya Simba kupata kipigo hicho katika mchezo wa fainali. Nini amekizungumza? Huyu hapa.
Kwa mimi naitwa kwa jina Thomas Adrian Kipese, wapenzi wa mpira walikuwa wananiita Uncle Tom. Kwa kweli mechi ya jana Simba wameuzi, sio kwa wapenzi, mpaka wachezaji mpira waliowahi kuchezea Simba wamekerwa sana na matokeo ya jana.
Kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka nyinyi jana mmepoteza mechi?
Kwanza kikosi chenyewe tukimeonekana kabisa sio cha kwenda kucheza fainali, kwa sababu unaenda kucheza na Mtibwa. Mtibwa ni timu nzuri, na Mtibwa wao wamecheza mpaka wanatoka kwenye nani ya penalty na Yanga wanakuja kusawazisha mwishoni. Leo mnaenda kuweka kikosi ambapo mmecheza na Azam. Kikosi kilikuwa kizuri, wakina Shibobo, wakina Ajibu, wakina nani huyu namba 2 Kapombe, wakina Pasco Wawa. Leo mnaenda kuwaweka watu nje, mnabadilisha kikosi, matokeo yake mnaenda kupata matokeo ya kufungwa goli moja tena dakika ya 40. Inaingia kipindi cha pili mnashindwa hata kupata goli lingine. Kwa kweli wamefeli sana, kama huyo Mpatola pamoja na kocha wake, kama kweli kikosi walichotoka na kusema wanaenda kuchukua kucheza fainali, hicho kikosi wamefeli.
Wewe ulitaka kiwe kikosi gani?
Kikosi kilichocheza na Azam kitakiwa kianze kile kile.
Information gani ambayo wewe unaiona ni nzuri kabisa?
Formation lazima Simba kama Simba inataka ipate matokeo, formation icheze 4-4-2, washambuliaji wawili Boko pamoja na Kagere, tunapata watu wanne kati, nyuma watu wanne, kwa sababu sasa hivi Kagere wanamkamia sana, wanaweza kusema Kagere kaisha, hawezi kuisha kwa staili hiyo. Mnamchezesha Kagere peke yake, tunakuwa washambuliaji ni wadogo, kwa hiyo kila mtu anamwangalia Kagere. Ndio maana Kagere sasa hivi anapata tabu sana. Hata tukiangalia mechi ya jana ni ngumu kupata matokeo kwa mechi kama hiyo.
Bwana mesonga kitu bwana, membwiga mbubuke bwana, bahari haifichi uchafu. Tom Kipese katoa yake ya moyoni haya.
Naam, huyo ni Uncle Tom Thomas Kipese akielezea. Bwana, lakini inaonekana Simba wapenzi wao, mashabiki wao wameumia sana.
Hatari. Unajua nini Alex?
Wameumizwa sana na matokeo.
Shida kwanza, tuwe wa kweli, si ndio? Ukijiuliza maswali, ili kombe sidhani kama ni kipaumbele cha Simba. Yaani ukienda kwenye mipango yao ya msimu, kwenye vile vipaumbele vyao kwamba tunaanza msimu Simba tunataka kushiriki mashindano, tuna ligi hapa, wakati ule wanashiriki mashindano ya CAF Champions League, si ndio?
Ya CAF Champions League.
Kuna kombe la shirikisho, kuna na ile kombe la Mapinduzi. Mimi siamini kama ili kombe lilikuwa ni sehemu ya vipaumbele vyao. Umeelewa? Sasa unaweza kujiuliza maswali. Umemsikia mdau huyo mchezaji wa zamani Uncle Tom, mashabiki, mpaka mwenyekiti wa bodi anatangaza kubwaga.
Mwenyekiti wa bodi anatangaza kubwaga.
Alafu ukivuta nyuma mwenyekiti wa bodi ukisikia mipango yake ya Simba na hizi harakati zake za uwekezaji, ukiona Simba anaizungumza Simba miaka 5 inayokuja.
Anavyozungumza.
Yaani anazungumzia mafanikio ya Simba in the next 5 years to come, si ndio?
Yeah.
Sasa unajiuliza alikuwa kwenye hali gani kwenye shindano ili kombe hili la Mapinduzi mpaka anafika hatua ya kuamua kufa nini? Kubwaga.
Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba wakati mwingine ni wao wenyewe. Kwa mfano kama maneno ya ndugu yetu, ukiwa unamfuatilia ndugu yetu Haji Manara, maneno yake yale, namna ambavyo anakuwa na anavyokuwa
Ndio.
Hamasisha.
anahamasisha, anafanya kazi yake ya kuhamasisha, si ndio?
Ndio.
Lakini nafikiri kuna wakati mwingine inakuwa inapitiliza kidogo, umeelewa? Kwa matokeo yake inakuja kuleta matokeo taharuki, umeelewa?
Taharuki.
Kwa mfano ukisikia mashabiki walivyokasirika, walivyofanya nini, kwa mfano unamsikia Anko Tom anasema Kapombe nani Kagere, wakati timu yani sehemu ya mashindano, si umeelewa?
Timu inabadilika kila siku. Mwalimu mpya, ile benchi ya ufundi jipya, inawezekana walikuwa ndo wanaangalia kila mchezaji.
Hata waliocheza jipya sehemu ya kusema kuangalia wachezaji. Mchezaji kama yule umemsajili mpya yule kutoka Disongo, kuna taraji sehemu kama hii, yani pressure isiwe kubwa kwa wachezaji, kwa sababu juzi wakati wanatoka sare mechi na Yanga, yale maneno aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji, wachezaji wanasoma kwamba mishahara, hoteli wanaokaa, huduma wanazopewa, halafu na matokeo, halafu mechi na Yanga. Unajua ni mechi kubwa ya nchi, dabi kubwa. Umetoka draw na Yanga, halafu una wapa pressure ile kwamba hujafanya kitu. Unawajengea pressure kubwa. Umeelewa? Matokeo yake na yenyewe wakati mwingine wanatoka mchezoni. Alafu akishatoka mchezoni sasa ndio inakuwa shida kubwa. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio inakuwa wanakosa hali ya kujiamini.
Wanakosa ile kujiamini.
Na ilivyo sasa hivi Simba
Ukimpa mechi yoyote, kwa mfano kama
ukifanikiwa kuwa tight mpaka dakika 30, tegemea lolote katika dakika 60 zilizobaki.
umeelewa eh? Kama hii pressure ya leo ya mwenyekiti wa bodi, ingawa baadaye alikuja alirudisha mpira kwa kipa, si ndio? Aliweka kwa pani, baadaye akaurudisha. Wakati zile dakika 10, dakika za kusubiri zile. Unajua ile, sio unajua unatisha ile, kuna dakika 15 zile refa anakusubiri, si umetia mpira kwa pani, anaenda.
Refa anasema tunarudi kucheza.
Anasubiri 15 zifika awape watu pointi. Dakika 14 tunarudi. Tunaendelea. Na refa anasema endelea, si ndio?
Tuko ndani ya muda.
Kwa hiyo ile unajua ile pressure ile
Inawezekana inatengeneza athari bila kujijua.
sio kitu kidogo kile brother.
Kikubwa.
Wanaenda kucheza mechi nyingine wanaweza wakashindwa kupata matokeo, halafu baadaye utakuja kuwalaumu tena wachezaji. Lakini mazingira unayo yatengeneza. Kuna vitu vingine si vya kuja kwenye social media.
Ndani vile ndio.
Lazima mkae ndani na wachezaji, milango ikiwa imefungwa, mnazungumza nao, unasikiliza. Kuwalipa mishahara mikubwa sio kigezo cha kupata matokeo uwanjani. Kama angekuwa hivyo basi walipe mishahara afu na kombe mpewe, kwa sababu yani kama ligi limeona kuna wale Deloitte wametoa ligi ya msimamo wa vilabu vinavyoingiza pesa nyingi. Si ndio? Ingekuwa na hiyo ligi na inakuisha huko huko. Mpira huu ni mpira, una heshima. Wakati mwingine unaweza kawa kuna kitu unakihitaji lakini matokeo yakakupa kitu tofauti kabisa na vile unavyotarajia. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni namna ya kubadilika kidogo kwa baadhi ya viongozi. Nafikiri ndio hii juma zima tumekuwa tukihubiri juu ya
Kwa sababu mashabiki huwezi kuwalaumu. Mashabiki jinsi utakavyo ndivyo wanavyokuja hivyo hivyo.
unavyoandaa wanakuja hivyo hivyo kabisa. Kwa Haji kama afisa habari wa timu, si ndio? Na mimi nilifarijika kusema ukweli kwa sababu niliona kabisa amefanya nini? Ameona mpira wenyewe na matokeo, si ndio?
Ndio.
Na kwa namna walivyocheza Mtibwa walistahili.
Na ile inajenga heshima pia kwenye mchezo, si ndio? Lakini ukiwa muda wote tu unahisi wewe ndio una haki ya kushinda,
Mimi nauliza swali moja.
mpira uko hivyo.
Kwani Simba hawajawahi kufungwa na Mtibwa?
Unafungwa wapi sasa?
Pamoja na mechi ile ya finali.
Kufungwa ndoo ile pale kuna uchungu wake, na kufungwa ile mnaingia kwenye basi mnaondoka kuna uchungu.
Sasa wewe unaona Mtibwa wale kwani unavyofikia pale wamekwenda.
Si ndio maana wameumia. Watu walienda na mabango kule. Ndugu yangu hapa kutoka Unguja kuja Dar es Salaam hapo watu wanaona kama wanatoka Mwanza.
Wale Mtibwa au Komoro.
Tena na ile walikuwa wanatoka Komoro. Kumbe jamani hapa Unguja tu lisali 1:30 tunafika. Watu kwani hatufiki? Mle mna. Kwa hiyo wakati mwingine matokeo, ila tu vitu vingine ni sisi wenyewe tunavitengeneza, afu baadaye vikirudi vile, vikirudi negative ni la
Kubali.
Inakuwa mbaya.
sumu mbaya mno.
Kwa mfano kama issue ya kusema tunalipa mishahara yote nakupa. Kwani imegeuka kuwa sehemu ya si wajibu wake.
Kulipwa mshahara ni wajibu. We ni wajibu, unatekeleza majukumu yako.
Inageuka tena sehemu ya kwanza kumsema kwenye public kwa sababu unanilipa
Masimango.
Kwa hiyo inakuwa masimango.
vizuri, unaanza kunisimanga. Kwa masimango tena.
Wewe umetoka kwenu umekonda sasa unanenepa hapo.
Bwana tutaka Simba kufungwa katika ule mchezo wa fainali usiku ule ule kwenye Page ya kwenye Twitter ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji alitangaza kujiuzulu nafasi ya uwenyekiti wa bodi, akasema kwamba ataendelea kubaki kama mwekezaji. Sasa pengine ilizua mambo mengi, mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, na watu wengi wakawa na mambo mengi sana yazungumza. Sasa leo mapema kabisa, kabla ya mwenyekiti kuamua kurejea, tulizungumza na Alhaji Ismail Aden Rage, huyu ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, kuona hili lililojitokeza nini ambacho hasa kinatakiwa kifanyike.
Anasema mimi sikufurahishwa na maamuzi yake, nika comment kwamba kwenye Twitter nimeona ya Mo na nimeona ya Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, ambayo hiyo nayo ina zote mbili zina uzito wa aina yake. Ya Mheshimiwa Kigwangalla yeye anaongea, je, mheshimiwa huyu anajiuzuru 20 bilioni yetu kisha tuwekea kwenye akaunti. Ndio nikarudi nikasema ninayo clip yake, hata sasa hivi ukitaka labda nitakutumia, akiongea Mohamed faida ya yeye kununua 49% kwamba ataweka 20 billion ama kwenye escrow account au fixed deposit au kununua treasury bond ambazo tutakuwa tunapata faida kila mwezi au kwa mwaka. Kwa hiyo zile bilioni 20 zitakuwa intact, hazitatumika. Kwa hiyo klabu itakuwa inatumia hizi pesa za sponsorship pamoja na interest inayopata kutoka na uwekezaji aliofanya bwana Mheshimiwa Mo. Kwa hivyo ndio nilivyoelewa mimi, na ndio maana nasema leo ni wakati mzuri, wanachama karibuni wengi wanaongea, wanataka kujua hatima ya klabu yao sasa inakwenda vipi. Maana tunaogopa asije akatuacha Solemba akatukuta yawakuta Yanga. Mheshimiwa Manji alikuwa anasaidia Yanga, ingawa yeye alikuwa anasaidia kwa utaratibu wake. Huyu tumeingia naye mkataba nadhani kama sijakosea, ya kununua shares kwenye klabu ya Simba ambayo ni 49%, lakini sasa bado hatujaelezwa vizuri hizo 20 billion kama alivyouliza Mheshimiwa Kigwangalla, zipo tayari kwenye akaunti au zinafanya shughuli gani? Hilo ndio ilikuwa hoja yangu.
Kutokana na katiba ya Simba, kujiuzulu kwa Mohamed katika nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi, kuna athari yoyote ambayo Simba wanaweza kukutana nayo hivi sasa?
Ndio iko sababu kwanza katiba yenyewe iko silent hapo, haielezi kama mtu akijiuzuru mnafanya nini. Ingawa tunaye makamu mwenyekiti katika mazingira ya namna hii, mnatumia common sense, anakuwa makamu anakwenda. Sasa hajaeleza ukweli, maanake unajua tatizo linalotoka hapa ndugu yangu, mwenyekiti pia tuliyemchagua wanachama Swedi, na yeye amejiuzuru, lakini anasema kuna siku moja naye ataeleza kwa nini amejiuzuru. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka sasa hivi tumuombe Mheshimiwa Swedi naye atueleze kitu gani kilichomsibu mpaka akaamua kujiuzuru. Hawezi kuwa amejiuzuru hivi hivi ghafla katika kipindi kifupi. There is something wrong going on within the management of the club. Sasa hivi tusiliache likawa linaelea juu, litakuja kutuletea matatizo makubwa hapo baadaye. Haiwezekani watu wakubwa wawili katika nafasi kubwa kama hizo wanajiuzuru, lakini hatupati sababu kubwa zinazoweza kuturidhisha.
Na mwenyekiti, kujiuzulu kwa Mohamed Dewji jana kunasababishwa tu na matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar ama swala hili lilikuwa nyuma ya pazia muda mrefu?
Sasa hapo mimi nawe ndio natakiwa tujiulize, dada yangu. Mimi nadhani kuna kitu nyuma yake ndani ya pazia. Ndio maana nasema it is high time now Swedi naye atoke hadharani atuambie hasa kilichomfanya ajiuzuru ni kitu gani. Na Mo Dewji aje hadharani tu atuambie ukweli, kwa sababu ameamua kwenda kwenye Twitter. Sisi tulitegemea atatuita wanachama, aje atuambie wanachama kwamba mimi najiuzuru, alafu tuje discuss tukaona tunafanya nini.
Kwa kumalizia, Swedi Nkwabi alijiuzuru kutokana na kutoridhishwa na baadhi ya vitendo vya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini hakueleweka na baadaye alisema nitakuja kuzungumza. Sasa hapa tunaweza tukaanza kuunganisha na kupata picha ya kilichomfanya Swedi ajiuzulu baada ya Mo naye kutangaza kujiuzulu kwamba ndani ya Simba hakuko sawa.
That's my point. Hiyo ndio hoja yangu. Nashukuru umenielewa vizuri. Lazima kuna tatizo ndani ya klabu ya Simba, na Waswahili wanasema usifiche nini mauti yatakuumbua, usifiche ugonjwa mauti.
Wanasema mficha maradhi kifo humuumbua.
Kwa hiyo sasa hivi kwa haja ya watu tuwe wazi, tunatakiwa tuseme
Mwenyekiti, nadhani umemaliza. Tuwasubiri watu hawa wawili Mohamed Dewji na Swedi Nkwabi kama watajitokeza kuja kutueleza ukweli.
Exactly. Hawa ndio watatusaidia na tutapata harmony. Na mimi nasema katika kipindi hiki wana Simba wasigombane wala wasitukanane, wawe wavumilivu, timu yetu nzuri. Haya ni matatizo madogo, wazee tupo, tutarekebisha tu.
Alhaji Ismail Aden Rage ashaikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba katika miaka ya nyuma, akizungumza hapo
Hiyo ilikuwa kabla ya Mo kuchange gia angani.
kabla ya kuamua kufuta kauli yake.
Hiyo ilikuwa kabla.
Kwa hiyo hapo akatoa mitazamo yake, lakini Pengine taharuki ilizuka, watu wakahisi labda pengine ikitokea hii katengua kauli ndio kaamua kuondoka moja kwa moja, what next? Lakini pili, hii nataka kuonyesha kwamba siku sisi ni binadamu tunaishi na Mwenyezi Mungu hatujui nani atatangulia na lini na siku gani.
Ndio.
Ina maana siku ikitokea pap, ina maana shughuli ya uwekezaji zimeisha.
Hapo
Umeona? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo wanajiuliza kwa sababu zile taharuki ndio zinajenga hizi hoja.
ya kwamba
Kwa sababu otherwise watu hakutakiwa kuwa na taharuki.
kwa sababu ni si mfumo upo tayari wa uendeshwaji
Ule mfumo upo tayari, mzigo uko pale, na kama ulivyoeleza pale mzigo umekaa, ile faida ndio inaendesha.
umeshaingia kwenye
Sasa mna wasiwasi gani? Hakusema yeye ataondoa uwekezaji wake. Yeye alisema ataendelea kubaki mwekezaji.
Na wakati mwingine ni issue ya ufinyu wa fikra tu. Unajua ukiwa soba unakuwa na muda mzuri sana wa kuwaza na kupambanua mambo, si ndio? Kwa mfano alivyozungumzia kwamba mshahara wa bilioni 4 na ng'atuka. Je, anavong'atuka ule mshahara wa bilioni 4, watu ujue akili zao zinawatuma kwamba hautaendelea kulipwa, si ndio? Lakini na yeye anavyolalamika kwamba mshahara wa bilioni 4 na matokeo mabovu, si ndio? Maswali mengine yanayokuja, huo mshahara unatoka mfukoni mwake? Yaani kwamba kwa nini anakasirika, si ndio? Lakini inawezekana anakasirika kwa sababu ni mwenyekiti na anawasilisha maoni ya bodi nzima, yeye kama mwenyekiti kwamba tuna spend kiasi hiki ili tupate hiki, lakini hakitokei.
Anawasilisha nini anachokitaka
Sasa mimi kama mwenyekiti sitaki kuwa sehemu ya haya yanayoendelea.
ya haya yanayoendelea.
Kwa anapotoka, ina maana ule mfumo wa uendeshaji wa klabu unaendelea kama kawaida, atakuja mwenyekiti mwingine atatake over. Kingine mtu ukiwaza vile unaweza kufikiri ni pesa yake na anapokuwa anazungumza, si ndio? Lakini Simba ile ni taasisi ambayo ukiangalia ina vyanzo vya mapato tayari. Wana pesa walizozipata kutoka kwenye michuano walioshiriki mwaka jana CAF Champions League, walifika mpaka hatua ya robo finali ya makundi, sio chini ya dola 500,000, karibia dola 600,000 nafikiri na 40 kama nitakuwa sikosea.
Yeah.
Ni sehemu ya revenue ya klabu iliingia.
Yeah, kuna sponsorship.
Kuna sponsors, kuna sponsorship za kutosha, wana Azam, kuna TV rights za ligi, kuna SportPesa kama main sponsor wa club, hao wote wanaingiza hela, si ndio? Kwa hiyo club ina vyanzo. Kuna gate collections. Jana wameingiza juzi milioni 500, tumesikia ilikuwa mechi yao ya Simba ile. Ukitoa makato wakosi 300 pale, si ndio? Hata 200 sio mbaya, imeingia. Kwa hiyo sidhani kama yeye kama mwenyekiti ndo ana run the show kama vile ambavyo inatafsirika nje na mashabiki, kiasi kwamba ikitokea taarifa kama hii anasema bana, mimi nataka nikae pembeni, kunatokea taharuki kubwa. Au ile kwa
Wewe ukitaka kugundua Shafi kwa nini akusema kwamba mimi natoka Simba, amesema naacha kama mwenyekiti na baki kuwa
sema mimi
Mtabaki kama mwekezaji.
mwekezaji.
na focus na mambo mengine.
Unapozungumza uwekezaji unazungumza ile 20B. Kwa hiyo ule mzigo unaendelea kufanya shughuli zake na utaratibu klabu itaendelea. Yeye anatoka kwenye ile nafasi, aache wengine wafanye. Pengine labda kuna mahala sio hakutakiwa kuwa issue watu kupaniki.
So, wala kwa issue kupanic. Yaani kupanic ndio anavyosema, anapozungumzia ile 4 billion, wala akilezo unavyowatuma kwamba Mo ndiye analipa hela kutoka mfukoni, lakini kumbe wameshafanya mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu.
Ndo analipa. Ile ipo mfumo, ile iko sehemu ya makubaliano ya uwekezaji.
Wamesha set management ipo, kuna CEO, kuna watu kibao pale, kuna wakurugenzi pale wa idara tofauti tofauti, si ndio? Ile klabu inajiendesha.
Manake mfumo uko sawa sawa kabisa.
Upo sawa sawa.
Aliyetoka ni mtu tu anakuwa.
Inawezekana maneno ya kucharulana, unajua namna ya uelewa, na inawezekana mfumo ulipokwenda bado wapenzi wanachama wengi uelewa wao hujakaa vizuri.
Hawajauelewa vizuri.
Bado wanahisi kama shughuli ile kama ni udhamini tu, uwekezaji, yani kama ufadhili tu.
Kwa hiyo wanajua Simba Mo ufadhili.
Lakini hawajui ile sio ufadhili, ile ni makubaliano ya kimaandishi ambayo yapo na yanahitaji utekelezaji, win-win situation ambayo aliyeweka na huyu. Ndio maana kwa nini ukwenda kufanya uwekezaji ule kwa Kimbangulile United, umeenda kuweka kufanya uwekezaji ule kwa Simba. Si umeelewa?
Manake na wewe kuna kitu pia umekifuata pale.
Kwa hiyo na maana pale hakutakiwa kupaniki mjomba, sawa bwana. Kati ya wao waliopo hapa wale wanaangalia katiba yao inasemaje, kama anatakiwa aingie senior pale wa wale kati ya board members anakwenda kuchea pale, maisha yanaendelea.
Umeelewa? Simba mimi sidhani.
Kadugura alisema mzigo huko kwenye akaunti. Alitamka baada ya kupewa nafasi ya Swedi kukaimu.
Sema mzigo ushaingia. Sasa watu wanajaa upepo, wanapaniki nini?
Na. Sio utaratibu kwamba anachukua bilioni 20 na kaeleza vizuri hapo ni nani Rage kwamba bilioni 20 inaingia kwenye akaunti ya klabu ya Simba, wanaipeleka kwenye, kaeleza vizuri hapo kwenda kwenye wananunua ni treasury bills zile, sio?
Rage.
Alafu wanapata faida, ile faida ndio narudi inafanya shughuli, ule mzigo unabaki.
Ile faida sasa ndio inakuwa inafanya shughuli za uendeshaji.
Kwa hiyo hakuna shida yeye kutoka, ni kama tunazungumza kwamba Simba kama taasisi jinsi ilivyo inaweza kaendelea pasipo kuwepo mtu yeyote, kwa sababu tayari wameshaseti mifumo.
Kama ndo hicho ambacho walichokuwa nakifikiria ndio hicho ambacho kimewafanya wamepanic wanachama, basi hakuna uwekezaji Simba.
Wana nini? Hakuna uwekezaji zamani.
Timu inaendeshwa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Bwana, hebu baada ya kusikiliza taarifa, unajua hizi habari ni ngumu kidogo. Hizi taarifa ni ngumu kidogo, hebu kidogo tutulize akili.